Mahali hapa nikiwa nadaiwa deni la kodi ya nyumba ya mwaka mzima. Sasa ni kwamba nikiwa mjamzito sikuwa naweza kufanya kazi, mwili ulikuwa hauwezi na miguu ilikuwa imevimba. Baada ya kujifungua nikawa sijaweza kulipa kodi ya nyumba. Nikawa nimefika kwenye mkesha nikiwa na mtoto akiwa bado mdogo sana, ikiwa kule Victoria. Nilikuwa na roho, nikawa nimeingiwa na roho ya uchungu sana. Dadi akaniombea nikiwa na mtoto mchanga. Baada ya hapo nikawa sijaja tena kwenye mkesha, lakini nikaendelea kuomba, nikiendelea kuamini kwamba ile roho ya uchungu, kwa sababu nilikuwa nimekataliwa na nini, ikawa imekwisha. Baada ya hapo nikawa naendelea kuamini kwamba Mungu aliyetoa ile roho ya uchungu kwanza ndani atafanya hata kodi ya nyumba atanilipia. Nikaendelea kuamini nikiendelea kumlea mtoto wangu. Na mume wangu akawa hana kazi na nini, lakini kupitia maombi hapa, hiki kitu ninachosema kwamba dadi, baada ya kuanza maombi yale ya mlimani kule, mimi nikaendelea kuamini kwamba Mungu, siwezi kwenda na mtoto wangu, lakini naamini kupitia yale maombi ya kule mlimani kodi yangu itafutwa na italipiwa. Kweli nikiwa naendelea kuomba, dadi alivyokuja akasema kuna chance ya kwenda kule mlimani hii ya wiki ya mwisho. Nikaamini, nikawa naomba. Lakini baada ya dadi alivyosema, alivyorudi tena sikuweza kuja ibada ile ambapo sema kwamba hakutakuwa na ile safari. Lakini nikaendelea kuamini kwamba pamoja na kwamba sitaenda mlimani, ile kodi ya nyumba imeshalipwa. Nikaendelea kuomba, lakini dadi akiwa kule kule mlimani, nikawa nimelala na mtoto wangu, mume wangu hayupo, alishapata kazi, lakini nikaota kwamba dadi ana risiti mkononi. Akaniambia shika, shika, shika mara tatu. Nikasema za nini? Akaniambia si unadaiwa. Nikaambiwa asante. Nikaendelea kumshukuru Mungu. Dadi akiwa yupo huko mlimani anaendelea kuomba. Na mimi nikaendelea kumshukuru Mungu, nikaendelea kumshukuru Mungu. Baada ya siku 3 yule mwenye nyumba akanifuata. Akaniambia kodi yako imelipwa.
Oh. I don't know if you get my point. I don't know if someone, I want to hear someone clapping his hands. I don't know if you are getting my point. I don't know. I don't know. I don't see people clapping your hands. I don't see people clapping your hands. Oh, wonderful God of POG. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Uliona kwanza dadi kwenye ulimwengu wa kiroho amekupa nini?
Risiti mbili, ilikuwa risiti mbili.
Risiti. Risiti mbili. Ehe. Baada ya hapo ukamuuliza akameza nini?
Nikamuuliza, dadi unanipa za nini? Akaniambia si unadaiwa. Nikamwambia nadaiwa nini? Akaniambia kodi za kodi ya nyumba. Ndio baada ya hapo nikaendelea kumshukuru Mungu, dadi akiwa bado yupo kule mlimani.
Praise God, hallelujah. Mama ya nyumba alikwambiaje? Mama ya nyumba alikwambiaje? Alichokwambiaje mama ya nyumba?
Mama mwenye nyumba aliniambia kodi yako imeshalipwa.
Clap our hand to Jesus. That's my God. Praise God, hallelujah. That's our God. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. It is not sio miujiza ya kutangaza kama njoo kuna miujiza. Something happening spiritual. I don't know if you're getting my point. Our God is dangerous. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Hizo risiti ulikabidhiwa katika ulimwengu wa kiroho au nilikuletea mimi live hivi?
Katika ulimwengu wa roho, kwa njia ya ndoto.
Wa kiroho, si ndio hivyo? Kwa njia ya ndoto, ehe.
Ndio.
Nilikuja nikakupa risiti.
Ndio.
Okay, na baada ya hapo ukakaa baada ya siku ngapi mama mwenye nyumba akaja?
Baada ya siku 3.
Ehe, mama mwenye nyumba akaja akasemaje?
Akaniambia kodi yako imelipwa.
Clap again to Jesus. The God of POG is dangerous. Praise God, hallelujah. Awesome. Praise God, hallelujah. Clap again to Jesus. Beautiful. Na mmeo ulipokuja naye alikuwa hana kazi. Akuambiwa kama atapata kazi.
Aliambiwa.
Na baada hapo ikawaje?
Akapata kazi.
Clap again to Jesus. Clap again to Jesus.